Budalangi, kaunti ya Busia huenda yakafika mwisho. Hii ni baada ya Rais William Ruto kupitia Wizara ya Maji kuahidi kuwaletea mashine ya dreja ya kusafisha mto Nzoia na kuondoa matope yanayokwama ili kuruhusu maji kupita kwa urahisi. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak huyu hapa na taarifa hii kwa kina.
Kwa miaka mingi wakazi wa eneo bunge la Budalangi wamekuwa wakisumbuliwa na mafuriko yatokanayo na kufurika kwa mto huu wa Nzoia. Ahadi ya Rais William Ruto ikitimia, basi mafuriko huenda yakawa ni simulizi tu kwa vizazi vijavyo, ila kwa wakazi itakuwa ni ahueni. Wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge hili Raphael Wanjala, wameshikilia kuwa mashine hiyo itapiga hatua kubwa katika juhudi za kukabili mafuriko yanayowahangaisha wakazi wa Budalangi miaka nenda miaka rudi.
Tumesema dredger, priority yetu saa hii ni dredger,
Kuja kuvisit Bunyala Sub County na akatuashua kupitia kwa our area member of parliament, akasema kwamba tunataka tupewe dredger kama sub county.
Wakazi hao wamezidi kuirai serikali kuu kuwanunulia mashine ya dreja, kufungua maeneo ya chemichemi kama njia mojawapo za kukabili mafuriko, kando na kubuni mazingira mazuri ya uzalishaji wa samaki.
Na najua vile waziri akapa leo ataongea about dredger.
so that we open up hii maji ikimbie ikiendanga ikienda kwa lake, na samaki pia zipate nafasi ya kuzaa, kwa sababu saa dredger number one, number two dredger, number three dredger.
Aidha, waziri wa maji Eric Muga akiwa kwenye ziara ya kukagua miradi ya serikali ya ujenzi wa matuta ya kuzuia mafuriko Budalangi, amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa ahadi ya Rais William Ruto itatimia.
Na niko hapa kuwakumbusha, mimi najua mambo ya ile promise, ahadi ambayo rais aliweka ya nini, dredger. Najua rais aliahidi. Nimeongea na CEO wangu wa National Water Harvesting and Storage Authority, ameniambia ile dredger tuko nayo iko na itilafu, breakdown kidogo, and it's under maintenance, lakini akaniambia by the end of next month mtaipata hapa.
Waziri Muga amemtaka afisa mkuu wa idara ya maji kuharakisha ukarabati daraja iliyo kwenye makao makuu ya wizara hiyo ya maji ili ikabidhiwe kwa wakazi wa Budalangi.
Sasa wewe CEO, ni tung'ang'ane, tufanye kila liwezekanalo, hizo ajenda tatu kwa moja zitimie.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Kwingineko.